Niambie baadhi ya madhambi.
Kusema uongo, kuiba, kuzini, kutukana, kudanganya na mengineyo.
Vitu gani vilivyoharamishwa na Mwenyezi Mungu?
Kutengeneza, kunywa, kuuza pombe, kula nyama nguruwe, kucheza kamari na kumshiriki Mwenyezi Mungu.
Mtu mwenye dhambi afanye nini ili asamehewe?
Juu yake ajute na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kukiri kwamba hatarudia kufanya dhambi na afanye vitendo vya wema.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Wema ni nini?
Wema ni kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya alivyoamrisha.
Wema upo wa namna gani?
Wema uko namna tatu: wema wa roho, wema wa viungo na wema wa ulimi.
Faida ya wema ni nini?
Faida ya wema kupata mapenzi ya Mungu, faida kubwa. Faida ya pili, mtu anaweza kutazama kwa kukutukuza. Faida ya tatu, kuweza kuondoa makosa.
Mtu anawezaje kufanya wema?
Anayetaka kupata wema lazima apate elimu ya dini.
Vitendo gani ni wema?
Kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, kuhukumu sawasawa, subira, ukarimu, kukaribisha kwa furaha, kustiri aibu za Mwenyezi Mungu na mengineyo.
Dhambi ni nini?
Ni kitendo kiletacho ugonjwa wa roho. Kifupi ni kumwasi Mwenyezi Mungu.
Dhambi zipo za namna ngapi?
Dhambi ziko za namna tatu: dhambi ya roho, dhambi ya viungo na dhambi ya ulimi.
Kwa nini mtu anafanya dhambi?
Kwa sababu mtu anafanya dhambi kwa sababu ya ujinga wake, kwa sababu ya kuwa na marafiki mabaya, kuwa na mazoea na desturi, kwa sababu mtu anajua dhambi ni adhabu na adhabu yake ni motoni, lakini watu hawajibu kufanya dhambi kwa sababu ni mazoea yao.
Mtu anawezaje kujiepusha na dhambi?
Mtu anayetaka kuepusha na dhambi lazima aombe ujinga wake na kupata elimu ya dini.
Niambie baadhi ya madhambi.
Kusema uongo, kuiba, kuzini, kutukana, kudanganya na mengineyo.
Vitu gani vilivyoharamishwa na Mwenyezi Mungu?
Kutengeneza, kunywa, kuuza pombe, kula nyama nguruwe, kucheza kamari na kumshiriki Mwenyezi Mungu.
Mtu mwenye dhambi afanye nini ili asamehewe?
Juu yake ajute na kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kukiri kwamba hatarudia kufanya dhambi na afanye vitendo vya wema.
Nani asiyesamehewa dhambi?
Ni yule aliyeomba msamaha na akarudia tena kufanya makosa.
Je, inawezekana kuadhibiwa mtu mwema badala ya mtu mwenye dhambi?
Haiwezekani kuadhibiwa mtu mwingine badala ya mtu mwenye dhambi.
Je, mtu akimuona mwenzake anatenda dhambi afanyeje?
Juu yake kama ana uwezo wa kumzuia kwa mkono au kwa ulimi yake. Kama hawezi, basi achukie na muombe Mwenyezi Mungu amsuluhishe.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama Soshindwa na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilayhi tawakkaltu.